Alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukrani zilizokuwa za juu kuweza tena kutujalia tukaweza kukutana, tukazungumza aliyokuwa mazuri, tukakumbushana, na inshallah tuwe katika wale watakaosikia na kufuata yaliyokuwa mema inshallah ya Rabbi, amen. Ndugu wapenzi, mada yetu leo istiqbal ya Ramadhani. Awalan, istiqbal ni kukaribisha, ni kupokea, kama vile tunavyopokea mgeni anapotujia. Lakini istiqbali ya Ramadhani mambo yake ni vingine. Mgeni akija kwetu tunamtengenezea chumba, mahali gani atalala, kabati la kutia nguo zake ikiwa anakaa kwa muda, chakula tunampikia nini, tunamtembeza wapi. Lakini mgeni huyo anayetujia wa rehma na baraka ni mgeni tofauti. Aslan ni mgeni anayetuletea yeye neema nyingi na kheri nyingi na baraka nyingi kwenye maisha yetu ya dunia na ya kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya ambayo inatuzungumzia kwenye Surat al-Baqara, inatuzungumzia habari ya siyam. Mwisho wa aya anasema la'allakum tattaqun, tufunge kama walivyofunga, tufanye kama walivyofanya. La'allakum tattaqun. Hal Allah Subhanahu wa Ta'ala ana wasiwasi na takwa yetu? La. Ili tuzidi takwa, ili takwa iendelee ambayo ni ucha Mungu mpaka baada ya Ramadhani, mpaka maisha yetu yaje mwisho wake, sisi tuko kwenye ucha Mungu unaotakikana, sio tunautaka sisi. Ucha Mungu, ndugu wapenzi, ndio ufunguo wa kila kheri, ndio ufunguo wa furaha na ufunguo wa mafanikio ya duniani na akhera. Aliyekuwa hana ucha Mungu ni Muislamu tu kwa jina, basi atabakia ni Muislamu kwa jina. Maana Uislamu ni neema, na neema hii kuishukuru sisi ni tuwe wacha Mungu ambao tunafuata amri kamili za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuzitafute rehma za Allah fi Ramadhan, sio tu kufunga au kupika, kununua, hayakatazwi yote hayo. Kula tutakula, kuvaa tutavaa, kupamba tutapamba. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi unaokuja na rehma nyingi na maghfira mengi kwa wingi, anatukufiria Allah na kututoa kwenye moto. Kwa hivyo tufunge kwa nia ya kuwa twafunga Ramadhani ya kimoyo, ya kinafsi na kiakili, sio Ramadhani ya kuwa tuta waste time kwenye mambo ya kipumbavu, ya kijingajinga au majikoni au madukani. Tuzitafute rehma za Allah fi Ramadhani kwa wingi, sio tu kufunga kwa kuacha kula na kuacha kunywa. Tuzipate rehma zake Allah. Manake walikuwa wakituambia zamani kuwa kumi la mwanzo, tunajua kuna kumi, kumi na kumi au tisa mwisho. Kumi la kwanza ni rahma, la pili maghfira, la tatu itqa minan nar. Lakini la ile awal yawm ya Ramadhani mpaka akhir yawm ya Ramadhani, haya matatu yote yanapatikana. Rehma kwa wingi, rehma zake zinashuka kwa wingi. Hata mahala kuwe na joto gani, tuliwahi kufunga sisi hapa mwezi wa Juni na Julai, lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu vipi anateremsha rehma ndani ya nyoyo zetu, wala hatulioni lile joto. Maghfira, anatughufiria dhambi zetu lailu nahar, mwezi mzima. Itka minan nar, kutoka awal yawm tunafunga, kama tulifanya mabaya tukatia nia nzuri tukafunga, Mwenyezi Mungu anatoa majina yetu kwenye listi ya motoni, anatutia listi ya Firdaus inshallah. Ndo sisi ya Rabbi, sio waliokufa. Waliokufa wamekwenda, wanangojea hukumu zao, bado wanatusubiri mimi na wewe. Kwa hivyo tutafute maghfira yake, na vipi tutapata? Tuwasamehe wenzetu, sio tu sasa unamwambia mwenzako nisamehe, Halafu Ramadhani mnasameheana, mnazungumza, mnapeana, lakini ikimalizika Ramadhani tunarudisha ugomvi, midomo tumeifunga, itakuwa hatujafanya lolote. Tuombe tuwe katika wale watakaotolewa motoni kwa kuacha maasi, sio fi Ramadhani tu, lakini maasi tuyaache umri tutakaoishi duniani. Nia zetu ziwe nzuri hata baada ya Ramadhani. Tuisome sana Qur'ani, najua tunaisoma kila siku, lakini kila siku ni harufu moja kwa daraja 10, lakini fi Ramadhan ni akthar na akthar, mamilioni. Kwa hivyo tusome sana Qur'ani mchana badala ya kulala, kusema mimi nalala nitaamka magharibi. Sio kulala na kuranda madukani usiku au kuishi majikoni tukawa tunaandaa na kuandaa. Ramadhani tunaipokea kila mmoja kwa namna yake. Lakini kwanza tunataka tujiulize masuala. Kwa nini tuko hapa? Tuko duniani kwa lengo maalumu alilolisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada, na ibada ya Ramadhani ni ibada iliyo na daraja kubwa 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 sana. Tujiulize, tumefunga Ramadhani ngapi wapenzi? Kila mmoja wetu ajiulize mwenyewe, umefunga Ramadhani ngapi? 40, 50, 20, 10, 1. Kwa hivyo tokea umefunga, ikiwa ulifunga Ramadhani ya mwaka jana mpaka hii inayokuja, inshallah tuifikie kwa salama. Tumebadilika nini ndugu wapenzi? Hal tumebadilika tabia zetu? Tumekuwa ahsan? Hal ugomvi tuliuacha kabisa kabisa? Mwaka mzima tulikuwa marafiki na ndugu na wahisani. Tulibadilika mavazi yetu, tulibadilika mwendo wetu, tulibadilika vipi? Ikiwa tulibadilika Ramadhani iliyopita, halafu baada ya Ramadhani min Shawwal, awwal yawm Shawwal, tukaanza kurudia mambo yaliyokuwa hayafai tuliyojikaza hatukuyafanya fi Ramadhan, basi itakuwa sisi hatukufunga vile inavyotakikana. Uislamu ni Uislamu ambao unambadili mtu afuate mazuri, na hakuna atakayeweza kukubadilisha ila nafsi yako. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema surati Ar-Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sisi tujibadili nafsi zetu, sio kutia nafsi mpya, la, ni kuisafisha nafsi na yale maradhi yaliyomo ndani ya nafsi, na ubaya na hasad na kibri na kujiona na kugombana na mengi tunayoyajua, ambayo dawa yake ni Qur'ani, wa shifa lima fi sudur. Kwa hivyo ikiwa sisi tulirudia yale tulorudia, haina maana ya kuistakbal Ramadhani tena, maana itakuja itakuisha, ayyam ma'dudat. Allah kasema ni siku chache, ni siku chache ambazo zinakwenda, sisi wenyewe tunastaajabu vipi Ramadhani tumeianza na mara ishakuisha. Halafu tunabakia vipi wale wale? Faridha za Uislamu si muhimu tu kuzifanya, ni vipi tunazifanya, iwe sala, iwe siyam, iwe alhajj, iwe zaka, lakini vipi tunazifanya na vipi tuko baada ya kufanya faridha hizo, maanake ni lazima tuzifanye. Vipi tuko baada ya Ramadhani, sio fi Ramadhani. Fi Ramadhani kila mmoja mcha Mungu, ndugu mpenzi. Aliyokuwa havai vizuri Ramadhani anavaa. Sasa tunaiogopa Ramadhani, tunamuogopa Sheikh Ramadhani na amri za Allah hatuzifuati kila siku, itakuwa sivyo. Kwa hivyo fikra zetu ni vipi kwa lengo hili la Allah kuwa nimewaumba lilibada, na ibada tuzifanye, na baada ya kufanya ile ibada unayoifanya yoyote, vipi unakuwa? Maana ibada sio faridha tu, ibada ziko nyingi, tunajua kila kitu ni ibada, lakini baada ya kufanya chochote kile unakuwa vipi? Ikiwa tunaitaka pepo, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunayatafuta, radhi zake tunazitaka, basi Ramadhani tukumbuke ni mara moja kwa mwaka. Vipi tuko miezi 11? Maana Allah hatupi mapenzi yake na kheri zake na baraka zake only fi Ramadhan. La, Ramadhani nasema mambo yanazidi, ni special offer kwetu.
Ni special offer ambayo kila ukifanya moja wewe zuri unapata mamilioni ya darajat. Kuna wangapi wanaipoteza Ramadhani yao kwa kulala mchana mzima na kukesha usiku mzima? Mwenyezi Mungu kawasifu wanaokesha, lakini sio wanaokesha kwa mambo ambayo twakeshea makeram na makarata na mipira na misalsalat na kuranda kwa mafundi na madukani kununua. La, sio kesha hizo, sio watu hao wa usiku waliosifiwa. Mwenyezi Mungu kawasifu wale ambao wanakesha kwa kusali na kusoma na kuitafuta akhira yao. Na Ramadhani kuna mengi usiku ya kufanya. Kuna tahajjud ambao unaweza kuizidishia rakaa zako. Kuna awalan salati tarawih. Si lazima twende msikitini wanawake, lakini tunasali nyumbani kwetu kwa kituo na khushu na makini. Ni sala inakuja mwaka mara moja. Kwa hivyo Ramadhani itakwisha, vipi tutakuwa? Vipi matendo yetu yatakuwa? Nafsi zetu je? Maisha yetu je? Muamala baina yetu je? Tabia zetu hali zitabakia tabia za mapenzi na kupendana na kusaidiana? Maana Ramadhani hakuna aliyekuwa hana. Kila mmoja ana chakula cha kumtosha, maana watu wanatafuta khairat, wanafanya iftar saim, wanawapelekea mavyakula, wanawapelekea mapesa, hata nguo za sikukuu za watoto wanazipeleka. Lakini je, ikiwa ndo tutakuwa tufanye bas fi Ramadhan inakuwaje? Lazima baada ya Ramadhani tuendelee na tuwe wale wenye kuendeleza khairat mpaka Mwenyezi Mungu atukumbuke. Ndugu wapenzi, tunaomba sana, tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwa salama na afya na mapenzi na imani kuzidi, lakini tusijisahau. Ikiingia Ramadhani awali yomu ukaipoteza, basi ujue utazipoteza siku zilizobaki. Ibada zetu za faridha na sunna zitakuwa vipi baada ya Ramadhani? Majumba yetu, upendo wetu baina yetu. Basi kwa nini kishindo kikubwa cha Ramadhani? Je, baada ya Ramadhani tutakuwa vipi wapenzi? Hilo ndio muhimu la kila mmoja ajiulize nafsi yake. Mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa. Watu wa nyumbani wote hawezi kuwa sawa, kwa sababu binadamu tumeumbwa tofauti. Tumeumbwa kwa muumbo mmoja, lakini akili zetu tofauti, nyoyo zetu tofauti. Kwa hivyo Ramadhani ngapi tumefunga, lakini hal tumebadilika? Tumeacha mabaya? Ramadhani ngoma hazipigwi, kukiwa na harusi watu wanafanya harusi kimya kimya, sina kwa nzuri, wanaolewa wengine Ramadhani. Basi kwa nini baada ya Ramadhani yale ya haramu pia hatuyaachi? Hatujui kama tutaifikia Ramadhani, hatujui kama tutaifunga yote tuimalize. Wangapi tuliokuwa nao mwaka jana leo hawapo. Mimi na wewe hatujui kama tutaifikia. Wangapi walifunga mwaka jana lakini hawakuimaliza, na mengi. Na wangapi waliokuwa wagonjwa, ndugu mpenzi, wanatamani wangeweza kupona kabla ya Ramadhani wakafunga, ambao wao kwa sharia wamepewa ruhusa. Kuna ugonjwa wa kila aina. Kuna ugonjwa wa kuwa ule fi Ramadhani lakini ulipe idil ayyam baada ya Ramadhani. Lakini kuna maradhi ambayo unasamehewa fi Ramadhani mradi utatoa fidia. Kwa hivyo kuistakbal Ramadhani, Ramadhani hataki kununuliwa. Leo madukani kumejaa watu wanunua sufuria, visahani, maglasi, vikombe. Tujiulize kila siku tunakula wapi? Kwenye majani? Tunapika chakula chetu wapi? Si yale yale masufuria. Ramadhani hataki chakula, Sheikh Ramadhani hataki kitanda, Sheikh Ramadhani hataki chochote, anataka nufus, nafsi zetu tuziweke tayari. Anataka akili zetu zifikirie kuwa huu mwezi ni mmoja, sio 11. Masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakitamani kwa yale mazuri waliokuwa wakiyajua fi Ramadhan, wanatamani mwaka mzima iwe Ramadhani au miezi 6 iwe Ramadhani. Matayarisho yao na yetu yalikuwa ni tofauti. Wao walikuwa wakitayarisha nufusi zao, nafsi.
Lakini leo sisi illa man rahima rabbi, tunatayarisha mambo yaliyokuwa hayana maana. Sasa hivi tunaona viwanja vya mipira, mataa makubwa makubwa, ma spotlight yanatiwa. Ikiwa hakuna nyasi wanatandika makapeti ya Kichina ya green. Watu wanabadili fanicha ndani ya nyumba, watu wanabadili mapazia. La ilaha illa Allah. La, tubadili nafsi, tuzibadili nufusi zetu, tujaze mapenzi na imani ijaye. Tuisome Qur'ani sasa hivi kwa macho ya ndani ya nafsi, ili tufahamu Qur'ani na ili tuisome sana fi Ramadhan, maana Qur'ani iliteremshwa mwezi wa Ramadhani jumla moja, ikawekwa Baitul Izz, kisha ikateremka kidogo kidogo ala hisabu munasabat, sura, maaya. Kila Ramadhani tunawaambia wenzetu nisameh, nisameh, au kabla ya Ramadhani. Na tena baada ya Ramadhani nasema hatutaki tena kusameheana. Vipi Uislamu wetu? Vipi Ramadhani yetu? Na kama tulirudia tuliharibu Ramadhani zetu. Ndio ile habaan manthura, ndio ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeshindana kiu na njaa, unafunga midomo, unawakasirikia wenzako, huwaulizi jamaa zako, unafikiria nini mpenzi? Kila mmoja ana maana yake ya kuipokea Ramadhani na namna yake ya kuipokea Ramadhani. Hatukatazi watu wapike, tukasema kila siku tuomba tusipike na watu wamefunga. Tupike. Lakini pia tuko majikoni tunapika, tuwe tunamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na dhikr. Sio tunapika na fikra zetu ziko kwengine, na fikra zetu chafu, na fikra zetu sijui vipi. Uko jikoni muda wa 1 hour 2 hours unapika, ma mushkila. Lakini pika chakula kile kwa adhkar. Tengeza iftari yako ile kwa adhkar. Magharibi, kabla ya magharibi insha Allah ndio wakati mzuri kila siku. Bukratan wa asila ni ile alfajiri, halafu na hii magharibi, kabla ya magharibi. Haya ni masaa mazuri, dua mustajab. Kwa hivyo tufanye kazi zetu ndugu wapenzi, kama kweli tunataka kuistakbal Ramadhani vizuri, iingie ndani ya nyoyo zetu, na kesho tukaitwe Bab Rayyan. Basi kabla ya magharibi kwa dakika hata 10, 15 ikiwa huwezi nyingi, tukae pale tuombe dua na tuitane family tulioko ndani ya nyumba na watoto, kama tutasoma Qur'ani, kama tutasoma dua, kama tutafanya nini, lakini ule wakati si wakati wa kukaa na kuzungumza ya dunia. Malaika wote wanashuka fi dunia kwa ajili ya kutuitikia sisi amin kwa dua zetu, na sisi wenyewe tunahangaika. Weka sambusa juu ya meza, juisi ya rangi ya green haijafanywa, sijui uji wa nini haujatengenezwa, adhana inaadhini, sisi wala habari hatuna, tuko kwenye zahma la maneno maneno maneno. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Ndio tukaambiwa ukumbusho unamfaa muumini. Tunakumbushana ndugu wapenzi kila mwaka na wala hatuchoki. Inshallah tusichoke kukumbushana, maana nyoyo zinasahau, nyoyo zinabeba, nyoyo zinahangaika kwa hii dunia ya Rabbi. Kwa hivyo tukae masaa yale sisi tuisikilize adhana, tuitikie adhana, na tunajua baina ya adhana na iqama ya wanaume msikitini na fi Ramadhani inachukua kidogo time ziada, maanake watu wafungue kinywa. Kwa hivyo pale dua zetu hazirudi, na tuna shida nyingi, tuna haja nyingi, tuna haja ikiwa si zote, lakini tupate husnul khatima, tufe na Allah yuko radhi na sisi. Kwa hivyo kila mmoja anavyoipokea Ramadhani, wanaonunua, wanaopika, wanaotayarisha viwanja, wanaofanya nini, wote hao tumewataja. Je, umefikiria kuwa labda hii itakuwa Ramadhani yako ya mwisho, hata kama utafunga yote, hata kama utaimaliza mwezi mzima na huumwi wala huna dhurufu wala kitu? Hal tuna guarantee kuwa tutaimaliza hata siku ya kwanza ikiwa tutaifunga? Kwa hivyo tuanze kutia nia zetu sasa hivi, ujiambie mimi nilikuwa sijakuwa mutahajiba, lakini ya Allah nakuomba ya Rabbi niingie kwenye mwezi huu na mimi mutahajiba, na mimi nikitoka niendelee na hijabi yangu. Ya Allah, mimi nilikuwa na tabia chafu kadha na kadha na kadha na kadha, ya Rabbi nijalie niziache zote, niingie fi Ramadhani kwa nia safi na nibakie msafi mpaka siku utanikumbuka. Dua inahitajia.
Sisi ni umma wa kuomba, tumuombe. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuambia ud'uni astajib lakum. Na tizama kwenye hiyo hiyo safha kwenye Qur'ani iliyotaja habari ya siyam, angalia mwisho anasema nini Allah. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yuko karibu sana Allah, anatungojea tu tuinue, tufungue mdomo wetu tumuombe, tuinue mikono yetu tumuombe, tujiangushe kwake, tujinyenyekeze kwake, na atatujibu dua zetu. Na ikiwa hakutujibu si kama hataki, la, kuna asbab, labda akatuwekea kesho akhera. Twende tukayaone makubwa na makubwa, na hata hapa duniani anatujibu. Usiangalie lile uliloliomba, mimi nataka kitu kadha, kwa hivyo una hadid akupe kile kile unachotaka, labda hakina khairi kwa wakati huu, labda hakina khairi kabisa kwako, lakini Allah anakufungulia mangapi? Jitizame katika maisha yako, matatizo mangapi? Hatuna tatizo moja sisi maishani, tuna kadha wa kadha. Labda kakujibu kule mambo yakakaa vizuri, lakini wewe hujajitizama. Kwa hivyo anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamwambii waambie, moja kwa moja mubasharan, mwenyewe anaijibu jawabu, fa inni qarib, mimi niko sana karibu. Kwa hivyo alaka yako na Qur'ani ni muhimu kila siku, kila mwezi na kila dakika unayoishi. Lakini fi Ramadhan inakuwa ziada, wala hufanyi kwa mashindano na kuhisabu. Anza mashaf, soma kwa uwezo wako kila siku, uhakikishe inkusha Ramadhani lakini umemaliza alakal juzu 30 ikiwa sio ziada. Na kila ukifanya ziada, hii ziada inakwenda kwako mwenyewe, haiendi kwa mtu. Wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hana shida sisi tusome Qur'ani wala tusali wala tufunge. Ulikuwa ni mtu nasema husali masunna kablia baadia, basi sasa kwenye Ramadhani tia nia, ya Allah, nishike hizi kablia na baadia, sala za sunna na sala za usiku, ya Allah unijalie mwenye kuendelea. Na inshallah dua zitajibiwa na utajikuta umebadilika. Kwa hivyo alaka yetu basi, mbona tunafanya mashindano ya Qur'ani? Tunaulizana, leo Ramadhani ya tatu ushasoma juzu ngapi? Mmoja kwambie 5, mmoja kwambie 10, mmoja kwambie 8, mwingine kwambie 3. Lakini tumesoma, tumepitia, tumefahamu tulioambiwa, au tunayapitia kila siku tu hivi ili kumaliza na kuhisabu? La, Qur'ani ni mwendo wa maisha yetu. Allah anatueleza vipi tuishi, nini tufanye na nini tusifanye. Qisas al-Anbiya pia anatueleza kwa sababu tupate ibra ndani yake, tupate somo ndani yake. Ramadhani ni siku chache wapenzi, ayyam ma'dudat, chache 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 sana, ayyam ma'dudat, na mara zinakwisha. Tukiikosa siku ya kwanza, ya pili ikija inakuwa ni siku nyingine kabisa. Ramadhani ni soko lina milango 30 au 29. Allah ndiye anayejua. Na kila siku tunafunguliwa mlango mmoja. Wewe unafungua mlango wako wa sokoni, mlango rakam wahid, number 1. Unafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafanya biashara na nafsi yako pia. Mashetani yamefungwa Ramadhani, ndugu wapenzi, lakini mbona uibilisi huko? Ni kwa sababu nafsi zetu bado hazijakuwa safi, ukafanya mambo ya vituko vituko. Kwa hivyo tunafungua mlango wa kwanza, tunafanya biashara, tutarbah, tutawini ifikapo magharibi, au tutakuwa tulishinda tu kukulala na kucheza na kuangalia maana sasa hivi misalsal mingi mingi sana inatoka tu kila siku mipya. Kuna ya Kibaniani, kuna ya Kifransa, sijui kuna ya Kiarabu, sijui kuna ya Kiswahili. Tutakapoanza siku ya kwanza kuikalia misalsal, basi utajikuta mpaka mwisho wa Ramadhani we uko kwenye misalsal, huwezi kuikosa. Wanakutia uibilisi mkubwa. Kwa hivyo tunaufunga mlango ule magharibi. Tumekuwa ni katika wale tuliokubaliwa siamu yetu, tunakuwa ni katika wale tuliotolewa listi ya motoni, Tunakuwa ni katika wale waliopata rehma na maghfira na itka minan nar na yote mazuri. Allah yuko radhi na sisi kwa siku yetu ya kwanza. Inshallah ya Rabbi, inshallah ya Rabbi, tuhidi utuelekeze ya Rabbi. Kwa hivyo mlango ule tukiufunga hatuuoni tena, ikiwa tumepewa uhai basi ni Ramadhani inayokuja ya huo mwaka mwingine. Kwa hivyo milango inakwenda ikifunguliwa ikifungwa. Asubuhi tunafungua mlango, magharibi tunaufunga, mpaka tunamaliza milango 30 au 29. Na kila ibada iliyokuwa kubwa fil Islam ambayo ni faridha, mbele yake kuna jazaa kubwa sana. Baada ya Ramadhani tuna Eid al-Fitr. Hii ni zawadi Allah anatuwekea tufurahi, lakini tutafurahi vipi? Tusije tukaiharibu Ramadhani yetu kule kwa kufanya mambo ya tabarruj, kwa kufanya mambo sio. Kila bin ammi unamwamkia na kumhagi, kila mtoto wa shangazi na mjomba, haya, kila shemegi na jirani, Allah. La, tusiharibu Ramadhani yetu kwa siku ya kwanza ya Eid ambapo Allah anatupa jaza zetu. Na tukiangalia pia faridha ya haji, pia kuna Eid al-Adha ambayo ni zawadi pia kubwa kwetu. Idi mbili za Kiislamu zilizokuwa ni zawadi baada ya faridha iliyokuwa ni ya nguvu kabisa. Kwa nini sala hatukupea? Kwa sababu sala tunasali mara tano. Sala ni meeting na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala ni kujisafisha, kila ukitawadha dhambi zako zinaanguka. Hiyo zawadi ya kutosha. Zawadi kubwa zaidi ile ya kuwa sisi tukiingia kusali tuna fursa ya kumsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna fursa ya kuomba dua zetu baada ya sala ya faridha na zinakubaliwa ikiwa tutakuwa na khushu na makini. La tutatoa salamu tukakimbia mbio, basi itakuwa mengi tutayakosa. Kwa hivyo Ramadhani ni soko la biashara. Kila siku tunafungua mlango asubuhi, tunaufunga na wala siku huipati tena. Atakayeharibu siku moja yake fi Ramadhan, hata akija kulipa na kulipa na kulipa, lakini haiwi sawa. Zile siyam tunazolipa Eid al-ayyam, zile ni zile tumekula kwa dharura ambayo tunaijua, lakini mambo ya Ramadhani kule hayako. Kule unailipa ile siku kuitia pale ilipopungua. Kwa hivyo kufunga ni kufunga vyote mpenzi. Midomo na kutukana, midomo na kusema uongo, midomo na kulani. Hata watoto wako usiwalani fi Ramadhani wala siku nyingine. Wala yaya wako usimtolee ujeuri, ni Muislamu si Muislamu. Kumbuka ni binadamu. Lau unapiga makelele na kugombana, basi ujue hujafunga, inabidi tu ule. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mwanamke anapiga makelele, anasema, anateta, anagombana huko, akamwambia ya umma, wewe umefunga? Amwambia la, ingia ndani ukale, maana sasa hivi umesema maneno yaliyokuwa yafana yasofaa. Kwa hivyo macho pia yafunge, yasitizame haramu. Ndio hiyo misalsal, ikiwa usiku wewe utafunga mchana, usiku unaikalia misalsal miwili mitatu, hata mmoja, hata ile episode ya kwanza usitizame. Ramadhani la kufanya ni kusikiliza mihadhara, ni kufanya adhkar, ni kusoma Qur'ani, ni kusema maneno mazuri, ni kwenda mahala pazuri. Maana masikio, miguu, mikono, macho na vyote hivyo tufanye vilivyokuwa vya halali, twende mahala ambapo Allah yuko radhi na sisi, lakini sio kwenda au wanaosengenya mchana, lakini mmoja akawa na kidogo na rehma, ambie mwenzake, wewe hujui Ramadhani watu hawasengenyi, basi tutazungumza baadaye usiku tukishaswali tarawih. Yani usiku wesh, usiku ndo si Ramadhani, ndo tuanze kusema na kusengenya na kutafuta umbea na kutafuta mambo ya watu na kufitini. La, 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 la. Haya mambo yanakatazwa kila siku, sio fi Ramadhani. Leo vipi katika mwezi mtukufu kama huu sisi bado tunashikilia vitu ambavyo haviingii akilini? Tunajidhulumu nafsi zetu wapenzi. Mwenyezi Mungu asema mimi sijawadhulumu, wanajidhulumu wenyewe binadamu. Na kweli ukitizama, Allah hatukalif sisi hata kwa lolote analotupa. Alichokupa wewe ni kiasi chako, alichonipa mimi kiasi changu, alichompa mwingine kiasi chake, iwe ni maradhi, iwe ni neema, iwe ni utajiri, iwe ni umaskini, iwe ni nguvu.
Hatukalifu akatupa mambo ambayo hatuyawezi, itakuwa balaa kwetu. Kwa hivyo lililokuwa haramu mchana mpaka ile kuonana mume na mke ambaye ni halali yake, ni mke wake, ni mume wake, lakini Ramadhani mchana imeharamishwa, hakuna ruhusa. Lakini wakisha kufuturu tu magharibi, khalas, wamepewa ruhusa mpaka muda maalumu, sio mpaka litoke jua, mpaka iadhiniwe, mpaka la. Halafu fi Ramadhani nasema kuna sala ya tarawih, tuswalini wapenzi. Hata peke yako unaweza kuswali, si lazima uwe na magurupu. Labda magurupu mengine itakuwa ni zahma na khushu haipatikani. Si lazima uende msikitini kama kuna fujo la watoto na balaa na nini, hupati maparking. Swali nyumbani. Mwezi wa Ramadhani wote mtukufu siku zake, lakini siku za mwisho ashara al-akhir zile tukufu zaidi, basi tujipinde na ibada, tusishughulike na masaluni, tusishughulike na maduka. Mimi sijanunua soksi moja moja nilipata, ingine sikupata. Mipini ya rangi ya green ya mwanangu sijapata. Vitafute mapema hizi siku mbili tatu zilizobaki, kila kitu ukiweke hapo. Kuna usiku mwema wa Lailatul Qadr, ni usiku mtukufu, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakadiria mambo yatakayokuwa mwaka mzima. Kutakuwa huku kuna hivi, kule kutapita vile, kule itakuwa vile. Ule usiku wanashuka Jibril alayhi salam na malaika wote wanatembea bet bet, nyumba nyumba. Unapenda wakiingia nyumbani kwako wakukute uko wapi? Wakukute unacheza karata, unaangalia msalsal? Wakukute uko madukani unaranda, maanake una waste time upate kuja kula daku ndio ulale. Wanakukuta wapi? Kwa hivyo lazima tuchunge siku zote za Ramadhani, lakini akatuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, utafuteni usiku mkubwa katika 10 za mwisho. Sio maana tucheze huku mwanzo siku 20 tucheze sisi tufanye tunavyotaka, la, sio hiyo maana yake. Lakini kule yeye alikuwa anaamka, yeye anaamsha na family yake, wanazidisha ibada, na sisi tuwe hivyo hivyo. Yeye alikuwa ni mfano kwetu, na sisi pia tuchukue legacy hiyo hiyo, na sisi tufanye aliyokuwa akiyafanya. Ndio maana anasema Allah, la'allakum tattaqun, takwa izidi iendelee. Tumeanza na takwa kidogo kidogo Ramadhani, lakini wallahi ikiwa utafunga kwa nia nzuri, badala ya kuwa uchoke. Subhanallah, hii siri kubwa kwenye dini. Maana umefunga wewe siku ya kwanza, ufunge ya pili, ya tatu, ya nne, ingekuwa ni kuchoka, basi tukifika siku ya tatu tushachoka taabani, maana mfunga mfululizo siku 3, 4, 10. Lakini la, kila vile tukiendelea basi tunapata nguvu zaidi, unakuwa unapenda zaidi kufunga, hauchoki, uchoki kabisa. Wewe tazama, uwekewe ngoma hapo, uambiwe leo siku ya ngoma cheza. Usiku wa kwanza utaicheza ngoma vizuri, maana uko very fresh. Ya pili tena, ya tatu, ikifika siku ya nne, bwana mimi miguu ya niuma, siwezi tena, kiuno cha niuma, mimi siwezi, nishachoka leo sicheze, cheze ninyi. Na ile ngoma ambayo mwaipenda wanadamu. Lakini Ramadhani la, tunapika wenye chakula lakini hatukitamani, hata chumvi hatuonji wala sukari, tunakisia tuna inakuwa mambo sawa. Wengine wanakuambia mimi siwezi kupika, maana yake nafunga, nikiona chakula natamani. Hujafunga mwenzangu. Ikiwa utaona chakula tu kikutoe roho, Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja asave na kununua maration mengi mengi. Lakini wallahi sisi tumeupindua, umekuwa mwezi wa kununua zaidi. Kila mmoja ahangaika sasa hivi, tende nitaipata wapi? Mihogo isije kapanda bei, sijui ndizi zitafichwa, sijui vitu gani itakuwa kuna. Twababaika sasa hivi, watu wababaika. Oh, nyama impandishwa bei, samaki hawaonekani. Tunababaika kwa sababu tumetia nia ya kufunga na kula. Lakini ikiwa nia yetu ni ya nafsi na akili, wewe unachokipata magharibi wallahi unasema alhamdulillah. Hubabaiki. Utasema nyama ya kusaga haipatikani, sambusa tutakula vipi sijui. Tunahesabu vyakula badala ya kuhesabu neema na kuhesabu. Na hizo neema hatuwezi kuzihesabu, lakini kuzifikiria uzipate nyingi. Maana kila ukifanya mazuri na daraja zinazidi kwa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana ndugu wapenzi.
Ya reti mahaba hayo na sisi tungekuwa nayo, tunampenda Allah. Lakini illa man rahima rabbi, kuna watu wamemweka Allah namba 10 kule, when I need you I'll call you, I'll come to you. Subhanallah ya Rabbi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, la'allakum tattakun, tuikumbuke sana. Hii ni aya tukufu sana, ni aya kubwa natukumbusha Allah ili uchamungu uendelee, uchamungu uzidi, uchamungu uendelee. Ya baada ya Ramadhani kuna masunan, tufunge Shawwal 6, tulipe siku zetu tulizodaiwa tusiziweke. Halafu kutakuja ile ya kufunga sunna za Jumatatu na Alhamis, zitakuja sunna ayyam albayd, zitakuja sunna siku za Alhaji 9 ayyam, itakuja mambo mengi. We unakuwa huhisi tabu, unapenda kufunga, maanake unajua Mwenyezi Mungu anaipenda sana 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 saum. Anasema ni yake na yeye mwenyewe ndo ataijaz, kwani sala, kwani zaka, kwani alhaji. Ndugu wapenzi, kwa sababu siyam haina ria, haina kujionyesha, haina kujibosti. Wewe ukitoa zaka utajibosti hapo, utajionyesha. Ukienda haji utajionyesha, na ukifanya mambo mengi, hata swala mara nyingine watu wanajionyesha na kuswali kwa khushu mbele za watu, lakini akiswali peke yake anairipua huyo, anakwenda zake. Lakini siyamu la, huwezi kujionyesha kwa umefunga, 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 hukufunga, hukufunga, hauifanyii ria hata za sunna. Ndio maana mara nyingi tukifunga sunna zile hautaki useme, maanake kuwa labda tu wakumbushe watu, jamani, kesho Jumatatu, kesho Alhamis, ayyamul bidh zinaanza tarehe fulani na fulani, hii kukumbushana. Lakini huwezi kusema mimi nafunga sana, mimi nasali usiku sana, itakuwa tena unaharibu mambo yako. Kwa hivyo ndugu wapenzi, milango ya moto imefungwa yote fi Ramadhani. Angalia neema zake Allah. Na milango ya pepo iko wazi siku zote, na Ramadhani iko wazi, na pepo zimetengenezwa zaidi, zimekuwa nzuri zaidi, mpaka malaika wanauliza roho njema gani inayokuja ya Allah kesho, mbona kwatengenezwa aljanna hivi? Awaambia kesho wanaamkia kufunga waja wangu huko ardhini, na jazaa yao watakayefunga vizuri jazaa yake pepo. Ya Rabbi tujalie Mola wangu. Kwa hivyo mashetani nasema amefungwa, lakini je, huyu shetani wa nafsi tumshike kutoka sasa. Kaa ukifikiria mazuri, ukiwaza mazuri, ukitia nia nzuri, basi fikra zitaondoka. Ibilisi akishafungwa, ikiwa bado tunaolewa siwasi wasiwasi, ni wetu wenyewe tuliokuwa nao kabla ya Ramadhani, tukaingia nao kwenye Ramadhani. Maana sasa hivi watu wanahesabu misalsali iko mingapi, kwa hivyo ishaanza kuingia kwenye akili na kwenye moyo. Utaingojea mwenzangu, fursa kubwa ya kupewa rahma za Allah na kusamehewa na kutolewa motoni fi Ramadhan, tukenda tukastarehe huko maisha na milele, khalidina fiha. Ya Rabbi tujalie Mola wangu. Tupunguze maneno ya dunia, nasema, na tumkumbuke Allah sana, dhikran kathira. Mchana mzima wewe huzungumzi na mtu, umesoma Qur'ani, unataka kupumzika, lakini adhkar, ndimi zetu tuziroanishe. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, muroanishe ulimi wenu kama mnavoroanisha nguo kwenye maji mwataka kuiosha. Yani ulimi uwe wote umejaa adhkar, akili inamdhukuru Allah, sio ukae chini ya TV na huku unasema la ilaha illallah wa astaghfirullah, alafu mtu akipigwa bastolo akasema shauliwa maskini. Ulimuona saa ngapi? Ulikuwa huna concentration ya zile adhkari unazofanya wewe, unasema la ilaha illallah, hii na hazhaz inatingisha arshi ya Rahman, halafu wewe unaangalia msasa unasema maskini. Turoanishe ndimi zetu, akili zetu kwa adhkar. Madhali huzungumzi na mtu, unakwenda kazini, mpenzi, tuzidishe adhkar, na hii ni kila siku, lakini fi Ramadhan zaidi. Maana kuna watu ikiwa si Ramadhani wenyewe wakiingia magarini wanasukuma msejel, wanasukuma tape, wanasukuma sijui flashi wapate kusikia nyimbo, akwambia mimi ndo inanipumbaza. Nyimbo zinampumbaza nani isipokuwa Ibilisi? Ya Rabbi, tuanze adhkar. Ikisha Ramadhani tutazoea. Masahaba walikuwa wanatayarisha nafsi zao kabla ya Ramadhani, na ikisha Ramadhani wanaendelea na yale mazuri waliokuwa wakiyafanya fi Ramadhani. Na sisi tuwe kama wao, twende tukakae nao peponi, twende tukawe nao wenzetu. Lakini lazima tujitayarishe, ndugu wapenzi, Muhimu kwetu ni maisha yetu ya kila dakika tunayoishi, sio tu fi Ramadhani, sio tu siku ya sikukuu, sio tu sijui siku ya haji. Tuitazame Ramadhani katika nafsi zetu na akili zetu, ndio tutapanga mazuri. Lakini tukifikiria Ramadhani kwenye matumbo yetu na miili yetu, basi tutatayarisha kula na kuvaa na kucheza na kupoteza time. Sio akili, sio matumbo yetu yaliokuwa muhimu wala miili yetu. Yaani unatafuta chakula, unataka kujua bei za vyakula kutoka sasa, utakachopata ndio riziki yako. Awal yawm Ramadhani, ukipata mhogo chemsha kula, ukipata mkate wa sinia kula, ukipata sambusa kula, hukupata unachokipata ndio kile kiasi chako. Aslan anaifunga kweli hawezi kula. Magharibi anagusagusa kitu kidogo kwamba mimi nishashiba. Lakini unamwona mtu magharibi la Allahu Akbar, huku bajia, huku kaimati, huku sambusa, huku maji, huku juisi, huku la haula wala quwwata illa billah. Vyote hivyo vinaingia wapi kwa mara moja? Anakwenda anaripua swala ya magharibi, anakuja anakalia msosi mpaka hawezi hata kupumua. Huyu mtu kweli atasali al-isha na atasali tarawih? Ndipo anapoikimbia tarawih. Wengine wanajipeleka siku hizi hakuna. Zamani nakumbuka watu wanakwenda sinema Ramadhani. Ya Rabbi, tumefunga Ramadhani nyingi, mbona hatubadiliki wapenzi? Lazima tubadilike. Hakuna mtu anayeweza kumbadilisha mtu, ila kila mmoja anajibadilisha mwenyewe. Kwa haya machache, ndugu wapenzi, insha Allah atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Ya Rabbi, atufikishie Ramadhani tuko na afya, tuko na imani, tuko na mapenzi. Tuifikirie Ramadhani kwenye akili zetu, kwenye nafsi zetu. Tuseme mgeni mtukufu anakuja na zawadi zake nyingi anatuletea. Mgeni mtukufu ambaye hataki yeye kulishwa wala kulala wala nini, lakini ni mgeni anakuja. Tukumbuke malaika walioko watatuitikilia amin dua zetu. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi atubalagh Ramadhani na sisi tuna afya na imani kuzidi, na baada ya Ramadhani tuendelee na mazuri ili mpaka mwisho wetu uwe mwisho mzuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.